Hi watu wangu, hope mko sawa, mko poa, mnaendelea salama. You guys are doing good. I'm Jeff, your safeguarding officer kama kawaida. And of course, just good to see you guys, to welcome you in today's broadcast. Tuko live. Leo tunataka kuongea kuhusu hawa mabrothers watatu. So, tune in guys. So we thank God. Yeah. Usual, of course, the best that we always do is tunaongea kuhusu watoto. We talk about children and young people. Wacha ni moderate hii music kiasi. Is the music too loud, guys? Just let me know. Yeah. Anyway, so watu wangu, hope mko poa, mnaendelea salama. You guys are doing good. Your families are well. Mmebarikiwa, mko poa. I don't know who is that calling me when I'm on live, but this is really sad. Haya watu wangu, poleni, kuna mtu alikuwa ananipigia hapo nikiwa live and unfortunately I'm just using my current phone right now. So apologies for that. Just to get the settings set in again because zimekuwa ruined hapo kiasi. Yeah. So still don't like the lighting. How do you see the lighting watu wangu? Iko poa? Yeah, leo tungependa tu kuongelelea kuhusu the three men ambaye tumekuwa tukiongea na wao for a very long time. But definitely inaonekana ni kama whatever we talk with them ina hit mawe alafu inarudi back. So yeah, so ndio hiyo. Thank you very much, Scholastica. Nashukuru sana. So yeah, so guys, today really it's to just thank God because of this far that He's been faithful. He's been wonderful. But of course tumekuwa na hizi issues za familia, kujaribu kusupport families in how to keep themselves safe, how to support their children, how to take care of their own children, how to manage.
Tumekuwa na hizi vitu zote. This is what we've been talking lately. Of course, the challenges that have been ni ya kwamba unfortunately most people are not ready to leave what they want to do. They want to continue doing what they want to continue to do. But unfortunately, it is hurting families. It is causing families, watoto, a lot of issues, a lot of concerns. And sadly, kama mtu hawezi sikia, then what else do you do? You know, the only thing that you can do is to keep saying ya kwamba, things are going to go wrong. But that's all you can do. Sikio la kufa, they say, huwa halisikii dawa. So unfortunately, sometimes somebody would have to get to the deeper end to know that unfortunately they've done things wrong. It's what they say, saa zingine you learn through your own mistakes. It's not the best thing, mimi ningependa kusema. It's not good for people to learn through their own mistake. Si lazima upitie kwa mistake ndio ulearn. It's not the best thing. Why would you have to go into a deeper end ndio ulearn? You can learn without getting yourself into a mess. And that is why we want to learn every day from vitu ambazo zimehappen. We use those things as a stepping stool, as a learning curve for us to learn that we shouldn't do this, we shouldn't do that, we shouldn't do that, right? So ili tusiingie katika hiyo deep end. But of course, if we want otherwise, then inakuwa experience ndio mwalimu wetu. So leo tuko live, we can receive guests. If you look at our link there, kuna live link ambayo iko kwa our description. Please, if you want to come live with us, you can just click that link and it will tell us to add you. Can I kindly request you to subscribe to our channel right now? Kama ungependa tafadhali, tungekushukuru sana. Please subscribe ili tuweze, we are trying to grow this family and we are on the route to 10K. So if you have not subscribed, tungekuuliza tafadhali kwa hiari, subscribe to our channel. Pia share this message. Share it with your family. Share it with your friends. Share it to a man that you know anaanza kutrip. Share it to a guy that you know they are in a relationship and they're still messing about. Share it. Because definitely hapa tuna hit home. Here we talk, we open things up and we share. We talk how things are. We don't mess about. Tunaambiaga wanaume kama wewe unafikiria wewe ndio the village bull. Mm-mm. You're not gonna end up right. What you are looking for ni kaburi, haraka, quick, fast. And if AIDS doesn't catch up with you, if super gonorrhea doesn't catch up with you, then kuna all sort of other things. Usicheze na bibi za watu ama hata side chicks. People are wanauawa kwa sababu ya mabibi za watu. So usifikirie tu eti ni these other magonjwa zitakuua, utashikwa na hiyo ugonjwa kwa sababu umeambukizwa eti. No, unaweza kukufa haraka sana kwa sababu umeingia ndani ya vita. Umeingia, umedungwa kisu. Mtu amekugonga na gari kwa sababu umeanza kucheza na bibi yake. Is that worth it? Hiyo ndio huwanga tunauliza men. Na unajua, you know what? Sometimes men, mimi hata mimi mwenyewe huwa nashangaa kama mwanaume. You know that thing is actually for 10 minutes. 10 minutes umewaka moto, umewaka moto, umewaka moto. Unasikia kama dunia yote imekukosea for 10 minutes. Saa zingine hata wengine ni 5, wengine hata ni 2 minutes. Umewaka moto, unasikia kama if you don't do this utakufa. Then unajikuta umejitumbukiza kwa shida zingine ambazo you are going to regret for the rest of your life. Umelala na bibi ya mtu for 10 minutes.
Ukafanya vile ambayo ungefanya na bibi yako. The same thing. Ile vile ungesikia, vile ungefanya, vile unge release na bibi yako, umefanya na bibi ya mtu. And then what? Bwana yake anakupata, boyfriend yake anakupata, side chick yake anakupata, mnaingia katika vita, and then unauawa ama unakuwa permanently disabled. Mtu anakuja na kutoa jicho, na wewe ni baba ya watoto wawili ama watatu umeacha nyumbani na bibi yako. Is that worth it? Raha ya dakika 5, ya dakika 10, hata kama ni ya siku 2, hata kama ni ya mwaka, is it worth it kukufa ama ukae na disability for the next 30, 40 years? These are the things that sometimes sisi kama men tunafaa kuwa tunafikiria, and it needs to really be to hit home ya kwamba honestly it's not worth it. First and foremost, unakosea Mungu, unakosea, unajikosea wewe mwenyewe because umejikosea heshima na adabu, unakosea mke wako, na zaidi ya yote unakosea watoto wako, unakosea mpaka familia, your people, unakosea mpaka community. Because wakati unaanza kujifanya bull, the village bull, wewe unafikiria you are God's gift to women, ama wewe you are God gift to men. Wewe ndio unaweza kusambaza mtaa yote. You can sleep with every person's men. Other women are not doing their job properly. Wewe you can service their men around. Wewe ndio the best side chick in town. Ah, ah. You are not going to be God's gift to men. Neither are you going to be God's gift to women. You are watu mko na hizi tabia, drop it. It causes a lot of problem, not only to families, to the community, to individuals, but wale watu ina affect sana sana sana, na mnisikilize hapa watu wangu, it's the children. Wakati tu ukiingia katika tabia kama hizo, your children are highly affected because wanakuwa neglected, wanakuwa abused, wanakuwa not looked after. They are no longer taken care of. They don't grow properly. Their health, growth and development reduces to a very low level. Their intellectual ability inapungua. Soon as mambo kama hiyo ikishaingia ndani ya familia, watoto are never the same again, watu wangu. Neither are wives, neither are husbands. So hii issue ya tumekuwa tukiongelea every day na tutaendelea kuongea mpaka watu wasikie. Ni kama kuhubiri. Kuhubiri, kanisa iliambiwa ihubiri mpaka Yesu arudi. So they will not stop. They will continue preaching because people are refusing to get saved every day. Na Yesu atarudi wakati injili itaenea everywhere. Kienda hata kwa Waislamu is the same thing. Wanasema wameambiwa wahubiri mpaka wakati whatever. Everywhere you go where people worship God, that is what they will tell you. It's the same thing with us. It's our anthem. We are going to tell people about hii mambo ya kukua na tabia mzuri, ya kukaa ndani ya ndoa yako, uheshimu ndoa yako, uheshimu bwana yako, uheshimu bibi yako, uheshimu watoto wako, familia, community, mpaka wakati watu watasikia na ikuwe hizo vitu zimepungua zaidi ama haziko. The chances of that happening is that we are trusting God. That's the answer, is that we are trusting God that change is inevitable. Is it going to be easy? I can guarantee you the answer is no. Is it hard work? The answer is yes. Do we think we have the resilience? The answer is 100% yes. We will continue to talk. We will continue to write, even if it's books, journals, magazines, blogs, everything. We will continue to do that until people get to hear, get to know the consequences of all these things. Right? So anyway, let me put this music again. Karibuni sana, those people that are online. I will put this music again. It's copyright free, so it's giving me some good vibes when we are doing this video. Anyway, so if you look at our thumbnail today, our thumbnail today is talking about these three men that we've been dealing with of the last couple of months. Is it months or weeks?
That is Pastor Ezekiel, our brother who was married to Selina Los. Alikuwa ameolewa na Los Selina. Selina siku hizi ako na Los Selina So. Na wanafanya fanya hapo na Amadi. Anyway, guys, yeah, so Pastor Ezekiel was married to Rose, Selina. Right now they're not together. Story ya watoto bado ni shida. And then we have the other one, which is Albanus. Is the current hot topic in town. He was married to Catherine, Kate, our Mama Gift. And right now, amekuwa thrown out by Kamacha, the side chick. Mama Gift say she doesn't want him. And inaonekana kama atarudi kwa mama yake, Mama Albanus. And then the other man that we have there is Paul. Oh, don't ask me why I'm laughing. Paul is a character. Paul is the husband to Nasra. Nasra is the mother to four kids. And the husband was once called Ali, because Nasra is, of course, a Muslim lady. Ali is, of course, denied that he was never Ali. This Ali then went and married Syombua. And so he's living a double life. So those are the three men that we have in our thumbnail today. Pastor Ezekiel, Albanus, and Paul. So leo tunauliza swali. What is common in these three men? Please, click your link iko hapo ukuje live. Tuongeleshe, tuambie ni nini, what do you think is a common thing that is found in these three men? Please. Is somebody happy to come to our live today? Atuongeleshe. Anybody want to come to our live? Just come to our live and tell us what you think about these three men. Kuna mtu ako tayari kuja to our live? You come and you tell us what you think about these three men. There is a question that we are asking there. What is common in our thumbnail? What is common in these three men? It is definitely not clothing. Yeah? It's not church. It's not that they are men because we know they are men. Ni nini wewe unaona common na hawa wasee? Hawa wasee, those three men that are there. What do you think is common katika hao jamaa watatu? So we have our link there. The link is there. So if you click that link, that link is going to send you to our screen, and we should be able to allow you to come and just share with us. These three men have one thing in common. It is not good dressing. It is not money. It is not dress code. It is not church. What is it? Ni nini watu wangu? Those three men, what do they have in common? So guys, come to the live if you can. Let us just chat. Ongea tusikie ni aje. Yeah. Yeah, so who is ready to come live?
Kuna mtu anataka kuja live akuja aseme anaona ni nini? Click hapo, click. Click hapo utuambie, ukuje live useme unataka kuja kusema. Yeah, click live. Click your link. Anyway, in the meantime, wacha tu niendelee kubonga kidogo hapo tu. So anyway, so tumekuwa na hizo issues. One of the things ambazo zinasumbua, acha nigeuze hii kitu kidogo. Come on, zoom me in. So one of the things zile ambazo zinasumbua some of us or some men is to see ya kwamba mtu anafikiria ni it's okay uende ufanye vile unafanya, uzurure zurure, uzunguke zunguke, utembee tembee, ukuje ufanye vile unataka kufanya, and then ukimaliza unataka tu urudi nyumbani na ikue ni kama hakuna shida yoyote, ni kama hukuwa unazurura, ni kama haukuwa umetoroka nyumbani, ni kama ulikuwa unafanya what you are supposed to do as a father, as a man, as a husband, na unataka hiyo vitu zote ikuwe dropped down, na kama ni bibi yako asahau that never happened, na kama ni watoto wako waanze kukurukia daddy, daddy, daddy. Unataka uanze kuleta ile mkate ulikuwa unaleta watu wanakula breakfast, and you want whatever happened to be forgotten, thrown and buried in a lake of forgetfulness. What is the reality about that? Is that true? Is that possible? The answer is no. Hiyo kitu ni vigumu sana kuhappen hivyo. Kwa sababu gani? Maisha sio kama hii mpira mnaona inaitwa yoyo ball. Hii mpira unaweza kuibonyeza hivi, unaona hivyo? Unaweza kuibonyeza hivyo. Hii mpira ni ya dodgeball. Umeshajua dodgeball? Unaweza kuifanya hivyo. Maisha hauwezi kuifanya hivi, uifinye alafu uexpect irudi kama hii mpira. Unaona hii mpira? Give it a few minutes, give it a few seconds. Tunaendelea tu, tunaendelea. Si nimeifinya yote mpaka ikatoka. Angalia. Hata haijamaliza 20 second. The ball is back. Inaitwa dodgeball. The ball is back to its. Manake inavuta hewa ndani. Mimi nilisuck hewa yote, nilipump hewa yote nje na mikono yangu, but it has sucked the air back inside to create the ball again through E. Of course nikifinya alafu nifunge hii, haitarudi because itabaki tu hivyo, because it doesn't have the ability to suck the air back in. Hivyo ndivyo watu wanajaribu kufanya. Some of us men, that is what we are trying to do. We are sucking everything out of our family. You are sucking the financial support out. Zile pesa mmetengeneza na bibi yako na familia yako, your investment zile ambazo umeweza kuzifanya, unazisuck zote out na side chicks, unazisuck zote out na other women, whether kama ni bibi ya pili, watatu unataka kulete, but you haven't done that. Una suck hizo hiyo all the love from your family. You suck the ability to relate with your children out, unapatiana somewhere else, right? And then all of a sudden vile umesuck hivyo, ukisha suck hivyo, everything now inapokuwa familia yako ina back like that, kila kitu kimekunjana. Your wife is not thinking properly, watoto wako wanalia, familia imesambaratika. That is what happens. But guess what? Unazurura huko nje for couple of months, unafanya vile unataka kufanya na hawa watu wote unataka kuzurura na wao huko wote, and then unafikiria all of a sudden umechoka sasa kuzurura kama mwana mpotevu. Mwana mpotevu aliitisha mali yake yote kwa Biblia, akasema, "Baba, nigawie mali yangu, mimi nataka kwenda kukula." Akaenda akakula mali yake yote, All his inheritance na malaya. Dakika ya mwisho alianza kukaa na nguruwe because he did not have a penny. He started eating with pigs. Unaona? So, and then unarudi nyumbani dakika moja na una expect ile air ulisuck out ikuwe round tena again kama hii mpira. It's a beautiful vile tu ulifanya, vile tu uliachilia familia yako ikiwa imefinyana, iko na maissues, iko na shida, watu wanalia, eh? Watu wamekasirika, wewe na bibi yako hamuonani, hamuombi pamoja, hamfanyi kila kitu. Ukirudi usi expect utaipata. Hakuna. Na nani mwingine ataenda kutengeneza isikuwe hivi? Ni nani mwingine? Si wewe ndio baba wa hiyo house? Si wewe ndio bwana wa hiyo bibi? Si wewe ndio baba ya hao watoto? Si wewe ndio the man of the house? Who else do you expect to come and fix your ball that ulitoa hewa yote? It's not going to happen. So men, tafadhali tusi expect tukishaharibu our relationship, tukiharibu our marriages, tukisambaratisha our families, tukikosea watoto wetu, we all of a sudden expect tunataka sasa tukuje nyumbani tukute kila kitu tena iko round. Your wife has maintained everything, iko sawa, na unataka sasa asahau what has happened. Unataka asahau in an instant. Hata uombi eti akae eti a week, a month, apone. Unataka tu arudi haraka na akuje na aanze kila kitu, aforget ya kwamba kulikuwa na issue yoyote. That is how men nowadays are kind of behaving. And the three men that are in our thumbnail, unfortunately, tumeuliza swali kama vile tumeuliza swali. Wacha niulize hiyo swali tena. Hiyo swali ambayo tunauliza hapo, tunauliza hiyo swali tunasema, these three men have one thing in common. It's not good dressing, it's not money, it is not dress code, it is not church. Tunauliza, what is it? What is it that these three men unaona hapo kwa thumbnail, Pastor Ezekiel, Paul and Albanus have in common? These three men, what do they have in common? Let me answer the question. What they have in common is that they are abusive men. They are neglectful men. They are people who neglect their children, their family. That is what they have in common. Saizi how those three, unfortunately, you cannot say they are good role models. Kuna mtu hapa nimeona amesema, Scholastica hapo alikuwa anasema wakati alikuwa anauliza kuhusu sound. Tuko poa. Yeah, Judy anasema they are bad role models. That is 100% correct. They are bad role models. Role models kwa nani? Kwa watoto wao, because a father is supposed to be a role model. A father is supposed to be emulated by his children. Boys wa huyu mzae akuwa anasema, mimi nikigrow nitataka kuwa kama baba. Mimi nikimaliza, nikikuwa mkubwa, nitakuwa kama baba. Baba is everything. Baba anaweza kuchapa kila mtu. Baba anaangalia familia yetu. Baba anatreat mama vizuri. Baba anatupelekanga out. Baba anatununulia everything we want. Baba ametusomesha. Mimi nataka kuwa kama baba. I don't want to be anything. Nataka kuwa kama baba. That is how you know you are role modeling your son properly. When your daughter is saying, my dad is the best dad in the world, my dad protects me, my dad protects my mom, the way my dad kisses my mom, the way my dad holds my mom's hand, my dad is always with my mom, my dad is a caring man. My dad, when I get married, I want to have a man like my dad. I want to have a husband that is like my dad. This is when you know you are effectively affecting your daughter, your girl child properly. Unajua anataka kukua na mwanaume kama wewe. Unajua unachapa positive aspects. Attitude zako zinafanya, zinaleta effect kwa your daughter. Anapenda kusema, anapenda kuona, oh my goodness, so there are good men out there. You know? Positive role models ni ya kwamba watu wa village wanataka kukuemulate, wanasema my goodness. Kama ni ma wife wengine wanasema, I wish my husband was like Paul. I wish my husband was like Pastor Ezekiel.
I wish my husband was like Albanus. The way he takes care of his family, the way he works hard, the way he is supportive, the way he engages in the community, the way he's respectful, the way he's humbled. I wish my husband, when I get married, young like a husband like this person. To be honest, I am going to see Mama Gift, nione kama anaweza kuniinvite kwake, tukae chini na Albanus, nimuulize maswali about men, because his behavior really attracts me, and that is what I would want into a husband. So anipatie tips. So unaona, that is what good role modeling it is. Na effect ya role modeling inafaa kuwa ni kama hiyo, sio ile ambaye watoto wakikuona wanakimbia, watoto wakikuona wanalia. Ukikuja nyumbani watoto wanaenda kulala because they don't want anything to do with you as a father. Wanajua we ni mtu wa kushout, we ni mtu wa kuhit mama yako, we ni mtu wa kuwachapa, wewe ni mtu wa kuwakorofisha, wewe ni mtu wa kusambaratisha familia. Guys, I start feeling like as if I'm getting irate. So yeah, these three men ni watu ambaye wame purposely choose. You know there is kufanya kitu kwa sababu ya makosa. Umekosea tu na man is to error, na kila mtu anaweza kukosea. But these three men, they have purposely, you know when you purpose from your heart, when you choose, willingly choose to do something contrary to what is right, when you yourself choose to walk on the wrong side of the law, as per family, as per children, as per your relationship, as per the community, you willingly choose to walk on the wrong side. Wewe unajua barabara inafaa kwenda hivi, lakini una choose kurudi hivi. Wewe you are contrary to the will of God pertaining your marriage, pertaining your family, pertaining your children, pertaining your wife. Wewe you are contrary to everything that is good. That is what these three men have done. Ukiangalia Ezekiel. Ezekiel alikuwa ni mtumishi wa Mungu, pastor. Well, I can accord him the honor to say he's still, manake I think I believe alirudia Mungu. Lakini Ezekiel, tumtumie tu nini yake for what he did. Ezekiel alikuwa ni pastor, bibi yake Rose walikuwa ni watu mpaka wanafanya watu counseling. Tafadhali kuna link ambayo iko live hapo. Kama unataka kuja to our live, please click that link. Just come say something about these three men. Just say something. Kama unaona kuna mmoja ambaye ni mzuri kuliko wengine, sema. Kama unaona watu watatu ni wabaya hivyo, ama kuna mwingine ungependa kuongezea hapo katika hiyo group, njoo. Click hiyo link iko hapo. If you go to our description utaona kuna live link iko hapo, unaweza kuja live. Ukiclick itaniambia hapa ambaye unataka tukukaribishe. When you come, just come and just ongea kuhusu these three men. But what I'm saying, Pastor Ezekiel wakati walikutana na Director J huko kwa streets, Director J akianzia mambo ya sanitization, alikutana na wao wakitoka kucounsel wa familia. Wao wenyewe walikuwa wanatoka kucounsel wa family ambayo ilikuwa in crisis, which is what pastors do. They do that, they go, they counsel people, they pray. So yeye na bibi yake Rose walikuwa wanatoka huko. Only to realize that when they were doing that, he himself was in a mess, Pastor Ezekiel, na alikuwa all this time ana cheat na Daniela. Daniela ndiye alikuwa side chick yake. Daniela was the girlfriend to Amadi, who is currently supporting Rose quite a lot because of what she's been going through lately. There's nothing there going on as per I understand, but siwezi kujua in particularly, but from what they are saying, they need support because the lady has not been very well lately. So yeah, so unaona Pastor Ezekiel alichoose kuachana na mambo ya Mungu na akaachana na mambo ya familia yake na akachukua a side chick ambaye ni Daniela, akaharibu biashara na yeye, akamponda a lot of money, all these things that he used to do with Daniela.
So alichoose willingly kutoka, sio eti ni kitu ilienda. Unajua unaweza kupata ajali alafu ujikute umepata ajali na mambo imekuwa hivyo, but hii ni kitu ambayo una choose kuachana na bibi yako, una choose kufanya tabia zingine mbaya uende, alafu so sio kitu eti ambaye imekupata ambaye hauwezi kujizuia, sio kitu ambaye ili happen ambaye you don't have a choice. No, ni kitu ambaye ili happen na wewe ndio ulichoose kufanya hivyo. So of course, wakati Pastor Ezekiel alirudi back into his senses, alitaka sasa waachane na Daniela, which happened. Na wakati sasa akijaribu kuachana na Daniela, Daniela already walikuwa wameshaachana na Amadi. And Amadi and Daniela were boyfriend and girlfriend. They had probably potential life together because they are two young people that were supposed, they had a relation, were in a relationship and lakini sasa hiyo relationship yao ikaharibiwa na Pastor Ezekiel because Pastor Ezekiel, because he has money and Amadi does not have money, aliweza kumchukua na akamuiba Daniela from Amadi, so that hiyo relationship ikasambaratika, and then yeye akasambaratisha familia yake na bibi yake na mambo ya kanisa na mambo ya watoto wake for the sake of Daniela. Akakaa na Daniela for some time and then he eventually decided he does not want the relationship anymore na akatupa Daniela. Sasa wakati alikuwa anatupa Daniela, alikuwa anatupa Daniela na Daniela waliachana na Amadi. Yeye mwenyewe bibi yake amesema sasa hataki mambo yake, amekosana na watoto wake, hawajawasaidia for a very. So he chose. Hii ni choice Pastor Ezekiel alifanya. Wacha tuachane na Pastor Ezekiel, wacha tuende kwa Paul. Paul again alioa Nasra katika harusi ya Kiislamu. Wakati akiwa Paul alikuwa anasema kama hataoa Nasra atajinyonga. Saizi anakataa na anavaa suti oversize na raba, anasema yeye ni mtu amesoma sana. So anyway, alioa Nasra akiwa kama Ali, akageuka akaslim, akakuwa Ali, akaoa Nasra. Alichoose hiyo life, he chose, and then he decided, wakapata watoto watano. I think mmoja alipass na mmoja ako na needs, kwa hivyo ako na disability. Paul akachoose after some times kuwekea sijui Nasra biashara, alafu akarudi akawaacha akawatupa huko kwa slums Mukuru kwa Njenga. Yeye akaenda sasa akaanza kutafuta mambo mengine huko. Alikuwa mtu wa mjengo, alikuwa hana mbele wala nyuma. Sisemi watu wa mjengo hawana mbele wala nyuma, please get me right, but definitely watu wa mjengo huwezi kusawanisha mtu wa mjengo na mtu ambaye ako na biashara zake, because mtu wa mjengo ana expect mtu ambaye ako na biashara ya kujenga amuitie kazi. But here Paul akatoka kwa Nasra na akachoose kuacha huyo mama na watoto wake wanne, akijua kwanza mmoja ako na disability, na akatoka na akaenda huko nje na akakutana na Nasra and guess, no, na akakutana na Syombua, and guess what he did? He lied to Nasra, no, to Syombua. Akamdanganya Syombua hajaoa na hajafanya nini, na akaenda kwa kina Syombua na akapeleka mahali ingine. So he again willingly chose to lie, to throw his marriage out, kutupa Nasra, kumwacha na watoto wake. Kuna watu wengine wana complain, wanasema Paul alimwacha kwa sababu ni Muislamu, alimwacha Nasra kwa sababu Nasra ni Muislamu na yeye hakuwa anataka kuwa Muislamu, alifake kukuwa Muislamu ili aweze kuchukua Nasra, na his intention was not to have marriage with Nasra, ilikuwa tu probably kulala na Nasra nini nini, and then few years down the line alikuwa ashampatia watoto nne tano. So katika hiyo harakati ya kufikiria anaweza kuwa na mtu wa kuwa anacheza cheza naye kwa kitanda na nini na nini, akakuta ako na watoto tano, but because he initially plan yake haikuwa kuoa Nasra, ilikuwa tu ni kucheza cheza na yeye, hakuwa na hiyo haja ya, that is why he had to leave. Lakini unaona sasa ali purpose, he purposed to lie mpaka kudanganyana anataka kuslim, which is not funny. You don't joke, hata huwezi mambo ya religion na dini sio kitu ya kucheza naye. Those are things that you don't mess about with. Unataka eti unadanganya mtu anataka kuslim ili uweze kushika mtoto wa mtu ucheze na yeye, umpatie watoto kadhaa, alafu you drop them and you leave them in the slums.
Of course then wakati alifanya hivyo, alichoose tena kudanganya Syombua, kamdanganya hana familia, hana bibi, hana nini. And then Syombua picked that rugged man from nothing, akamchukua, akamuosha, akamuonesha biashara nini, mpaka akamleta hapo juu to a point that of course they have what they have now with. And sasa ndio nasikia akisema ako ni mtu ambaye amesoma sana, ako na malawyers wanne, wawili ni wa Kenya na wawili ni wazungu. You know? So this type of a man chose clearly, willingly. See, again hapa sio kitu ambaye ili happen kwa bahati mbaya. Hawezi kusema eti ilikuwa ni bahati mbaya nilioa Nasra kwa bahati mbaya, alafu sasa nimemuoa na sasa simtaki. Hakuna kitu kama hiyo. He chose to leave Nasra kwa Jenga Mukuru slum, and he decided to live there and to abandon that family and the children, including one that has needs, na akaenda akadanganyana huko tena, na akaenda na akapata bibi mwingine akamuoa na akapeleka mpaka mahari na wakapata mpaka mtoto. So naye Mungu huwa anakaa mbinguni. Tukikaa hapa duniani, Mungu huwa anakaa mbinguni and he's in control of everything. Sasa watu wanashangaa, wanasema Director J anaharibu familia. No, Director J is a vessel that has been used of God to expose these men that are trying to play about with families, that are trying to mess about with marriages, that are trying to showcase the wrong side of relationship. Hawa wanaume ambaye wanatuharibia jina ya wanaume. These men that are irresponsible, these men that are thinking that they can just take other people's daughters, have sex around with them, pregnant them, and then just dump them. And then whenever they want, they can pop back to these women that they have destroyed, continue to engage sexually with them and get favors and whatever they want to do, just like that, because they are men. No, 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 no. Saizi Paul anaongea kuhusu yeye ni tajiri, ako na maplot tano huko sio Kajiado, ako na nyumba, ako na gari, anaweza kuwa 4 years, eti alifukuza security tano. Na watu wanajiuliza, huyu jamaa alikuja hapa na oversize suit na amevaa rubber shoes, you know, ndiye anasema amesoma. Of course, huyo ni Bwana Paul. Let us look at the last man that we have on our thumbnail, Albanus. Again, this man is not different from the two. This man again was a man that came from nothing. Alikuwa, from what we've come to now learn of his family, he came from nothing. Of course, the father had some businesses and aid, but Albanus had nothing. Wakipatana na Mama Gift ama Kate, he had nothing. Wakachukuana na huyo mwanamke, na huyo mwanamke ni mwanamke mcha Mungu, mwanamke ambaye anapenda familia, mwanamke ambaye anapenda bwana yake, mwanamke ambaye anapenda watoto wake, community na kila kitu. They worked so hard. Najua you guys mnajua hiyo story yote ya vile walikuwa wanauza matunda nini, all that. They accumulated the money, they built their home where Mama Gift is right now. They worked very hard, Albanus and Mama Gift. Ni mtu alikuwa ni wa kanisa. Hata wakati wakikutana na Director J walikuwa wanaenda biashara zao. Again, wakati wakikutana na Director J, again all this was orchestrated by God. It was not, unajua watu wanafikirianga eti hizi loyalty test watu wanafanya huko barabarani eti ni bahati. Sio bahati. Let me tell you guys today, when you see somebody anaacha, kwa sababu kuna watu wengi sana wako huko barabarani, macouples, ma partners, ma married people that wanakuja tu kwa, lakini hawa watu wanafanya loyalty test hawawazoom. Why do you think they don't zoom them? Why do you think they don't zoom them? Because kuna kitu ambaye ina happen. And what happens is that God anakudirect. God anakudirect, anakuambia ongelesha hawa, ongelesha hawa. Unaona?
Wachana na hawa, wachana na hawa. Talk to this one. It is God that orchestrates the steps of our sanitizers. Speak to this family. Now, do you know why, guys, that is correct? Because you know these people that are being sanitized, you know they can say no. Hakuna mtu wanga anakuwa amewaforce. They are not physically forced to get their phones out and the phone be sanitized. Nobody. Mtu anaulizangwa tu vizuri, would you like to do that? Unaweza taka kufanya hivi? And they willingly wanakubali. Then problems zinatokea because it is something that God had planned, itatokea hivyo. It is something that Mungu alikuwa amepanga, it will happen like that. Unaona? So hauwezi kuepuka. So ukiona kitu kama hiyo ina happen, ina happen because ni kitu ambayo imepangwa, na hiyo siku ndio imepangwa na ndio Mungu amepanga. Whatever you have been doing in the darkness, it is about to come to light. Usifikirie kuna kitu yote ambayo utafanya kwa giza ikuwe itabaki kwa giza forever. At some point it will manifest, itatokea kwa sababu sisi tunaishi hapa mbinguni, duniani, lakini Mungu anaishi mbinguni na Mungu is in control of everything. So Albanus walikutana na Director J na Mama Gift wakiwa huko barabarani, wakasimamishwa kama the other couples, and they started, and that is how the story of Kamacha came to be. Maybe Kamacha angebaki tu kwa nini na angefilishisha kabisa, angefilishisha whatever Mama Gift managed to block kwa bank ingeisha. Saizi maybe wangekuwa wanauza hiyo nyumba hiyo ambaye walijenga, kwa sababu jamaa angemaliza yote. Anyway, when they were sanitized, issue ya Kamacha ilitokea, na issue ya Kamacha definitely you now know. What then Albanus did, he abandoned the wife, the good wife, Kate, na watoto, Gift na Irene, akawaacha. For the last almost 3-4 months inaelekea, he's not rung them, according to the family. He's not seen them. He's not known what they are eating. Yeye aliwa abandon. What has captivated his mind of the last couple of months is Zawadi, who happens to be mtoto wa Kamacha, na Albanus thought that that child is his own kuzaa. Sad news not long ago, a week ago or seven, alikuja after DNA akajua huyo mtoto sio wake, and that is now what has brought a psychotic episodes ndani yake because amepindukia kuwa mlevi. Of course, the latest news is that Kamacha amemfukuza, hamtaki, na amesema akikanyanga kwake ataita polisi. Amejaribu kwenda kwa Mama Gift. From what Mama Gift was saying today katika video ya Director J, that somebody was knocking na huko kwa gate na alirudi akaingia, alafu akatolewa na masojas. And she doesn't want him. Jana katika video ya Director J na mama yake Albanus, the person that said she would want to, she doesn't have a choice, she has to have the son back, is the mother. Mama Albanus alisema, but alisema hamtaki akiwa hivyo, anamtaka akiwa sober. Because mama ya mtu, mama ya mtu ni mama ya mtu. So once again tunaangalia huyu jamaa, he willingly chose to leave his own family, his own wife, akaacha bibi yake Kate, akaacha familia yake, akaacha the good wife, ule ambaye walitafuta mali na yeye, ule ambaye walifanya hiyo biashara zote na yeye, akachoose kuchukua Kamacha, a side chick. Amespend almost 7-8 million na Kamacha. Pesa sasa zimeisha. Kamacha amemkick out. Watu wangu, I've continued to say time and time again, these side chicks, these side guys are like that. Enda kwa show zote, enda kwote, enda kwa Wanjikuwainaina, enda kwa Comrade Flavour, enda kwa anaitwa nani, sijui Trend TV, Levynetv, enda anywhere unaenda katika hawa watu wanafanya sanitization. Enda hata kwa Pastor Show utakuta hawa watu wote. That is how side chicks and side guys are. There is no one place where you can go and tell me side chicks are making a difference. Na kama kuna pahali side chick ame make a difference, Please show me. Show me the channel. Show me the network. Let me see anywhere where a side chick has come and they have advanced a life of a certain family. Side chick have come and they have made a certain relationship better. A side chick has come na amesaidia mwanamke fulani kukua na sanity. Amekuja akasaidia a man somehow to be sane. Show me that. Wacha hiyo ikuwe challenge. Mtu yote ambaye anajua side chick ama side guy ama side man ambaye asha advance, asha elevate, asha beautify, asha lete benefit katika any marriage, relationship or friendship, show me. And I will show you what side chick or side man can do. Anyway, watu wangu, those three men chose willingly to abandon their family, to abandon their children, to neglect their children, to disassociate themselves with their families, their people, their wives, even their mothers, for the sake of side chicks. Unfortunately, none of those three men have ended up well. Saizi Paul anaongea kuhusu lawyers wanne, anaongea kuhusu he's looking court issues. Albanus is the same thing. Kuna watu wanamkimbiza kwa bank, pesa zimeisha, amefukuzwa. Baba yake ndio huyo naye ako na saga zingine, mara ndio John huyo ako hospitali, sijui nani amempiga. Pastor Ezekiel ndio huyo naye amekataa hata kulipa pesa za Rose za hospitali. Mara ameanza kusema sijui, oh, Pastor, Selina achane na YouTube, arudi akuwe bibi yake, anavaa nguo tight. But Daniela was wearing all these skimpy things and you are okay with it, Ezekiel. Ulikuwa unapenda kuona Daniela akivaa hizi skimpy thing na kifua iko nje and all that thing. You are okay with that. All of a sudden now your wife is dressing decently, but unaanza kuona hiyo ikiwa sexualized dress code. Kweli Waswahili walisema nyani haoni kundule. Mchungaji mwenzangu Pastor Ezekiel. Hey, my brother, man up. Mimi ninajaribu kuambianga hawa watu, kama wewe ni Pastor Ezekiel ama kama wewe ni Albanus ama kama wewe ni Paul, tafadhali, hata kama umetaka kukuwa na hizi tabia zote, unajua in those three men, none of them anaweza kusema anything, mtu yote asikilize. Unajua kama kuna mtu mmoja ndani ya hao three men ameendelea kukuwa na side chick, but anashikilia watoto wake, anasaidia watoto wake, watoto wake wako shule, wako sawa. Anaangalia time ya side chick, alafu anaangalia time ile ambaye atapeleka watoto out, anakaa na watoto, anawalinda, anawatunza, anachukua, anawapeleka play, wanaenda McDonald, watoto bado wako poa. Sasa watoto watakuwa ati watu wanasema, tunajua mami na daddy wako na issues, but sisi na daddy tuko. Show me ndani ya hao those three men who has kept his children pamoja. None of those three men have seen their children. Ezekiel hajaiona watoto, hajawahi hata walipia pesa. Ezekiel alikuwa anasema kama nani anataka hao watoto wakuwe na nini, ani aseme atasaini mambo ya koti, lakini waende kotini apatiwe watoto. Who does that? Albanus sijaona watoto tangu aende achachukue kwa Kamacha na ahame. Paul aliabandon watoto wake wote wanne, mmoja hata ako na disability huko Mukuru kwa Njenga. Sasa yeye anaishi kwa mansion. This is why I'm telling you guys, tafadhali men, let us keep our dignity and our class. Watu wangu, sorry, watu wangu tafadhalini, kuna link iko hapo. Kuna mtu anataka kusema kitu kabla nimalize hii video? Nimekaa live enough. There's a link there that you can click, kuja utuambie kuhusu these three men. Msiogope watu wangu, just click that live link hapo kwa description. Go to our description. Tuko live saizi. Go to our description, click our description. If you go to our description hapo, utaona hapo kwa SAFEGUARDING WATOTO, you will see there's a link that is there. Create hash no slash live slash join.
Click that link. Ukiclick itaniambia hapa unataka kukuja live and I will add you ukuje utuambie what you think about these three men. Tafadhali, let's do that kabla nimalize hii video. Nimekaa na hii video long enough. I don't know hata vile iko 29. I think ilijifunga kwanza alafu ikajirudisha. But in the meantime, wakati nakuongoja uclick hiyo link, let me read some comments here ambazo zimekuwa zikikuja. Swali yetu leo ilikuwa ni these three men have one thing in common. It's not good dress code, it's not money, it's not church, it's not that they are men, because indeed they are supposed to be men. What is it? Na mimi nimesema kama safeguarding officer, it is that they are neglect for men. Na kuna mtu, I think Judy alisema they are bad role models. That's another answer. Indeed, they are abusive to their, ni watu violent, because all those three men tumeona wakiwa violent. Tuliona Ezekiel akiwa violent kwa Selina, tuliona Paul anamchapa Syombua mpaka kwa shemeji yake, mpaka kwa ofisi, mpaka kwao nyumbani. Ule mtu tu amekuja kuwa kiboko ya Paul ni Syombua. No, ni Nasra. Nasra ndiye amekuja akamcharaza Paul mpaka Paul akakimbia akipiga nduru. Nasra ndiye tu amekuwa dawa ya Paul. But Paul has been very abusive to Syombua, amekuwa akimchapa nini. Albanus amekuwa kinyonga from Kamacha. Alikuwa anachapa pia Mama Gift, wakati wa kwanza kwanza kwanza, the only mtu ambaye Albanus hajawahi chapa ni baba yake na mama yake, lakini Albanus amekuwa kinyonga everybody else. Ananyonga John, ananyonga Shame, ananyonga Kamacha, ananyonga kila mtu mpaka hata Director J. The other mtu mwingine hajawahi tu mguza ni Bella. And of course this is very nice because that's not your wife, hiyo ni bibi ya mtu mwingine. So but anyway, so hao watu wote ni watu ambaye they are associated with DV ama what we call domestic violence. Wako na hiyo tabia. So hizo ndizo zile vitu tatu hao watu wako nazo. Jasmine alikuwa anasema hello, hello to you. Hussein anasema these three men wako na pride. That is a fact. Well done. Asante sana Hussein. Hussein. Yes, these three men have pride. Wako na pride ambaye ni mbaya. Na tuliambiagwa pride comes before a fall. Pride huwanga inakuja into high maximum kabla uanguke. Boop! Unakuwa na pride, unajiona uko na kiburi sana, hakuna mtu anawezana kama wewe, wewe ndio mwisho, wewe ndio kiboko yao, and then unaanguka kwa sababu ya kiburi. Kwa sababu kuwa na kiburi, hakuna mtu anaweza kuambia anything, hakuna mtu anaweza sema kitu usikilize, hakuna kitu ambaye wewe haujui. Wewe ni no Mr. Know All, Mrs. Know All. You see? So pride is a very good answer to that. Thank you very much, Hussein. Jasmine Magi anasema rubber shoes. Baya maũndũ ma. So of course hapo tulimuona ndugu yetu Paul hapo akikuja na suti ambaye ni oversize kwa ofisi ya Director J hapo, na kuliko atafute tu hata kiatu ya 200 anakuja na rubber shoes. Who does that? Unavaa suti na rubber shoes? Come on now. So yeah, that's not funny. Damaris anasema hapo, mimi tu kile kitu nashughulikia na hawa watu ni watoto. Mbona watoto waumie? So that's true again. That's another answer. They are bad fathers, they are bad role models because hawashughulikii watoto. Wao they are just thinking about me, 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 me. Wako na kitu tunaita mkono wa birika. Unajua mkono wa birika inatokanga pale juu na inarudi inaingia pale chini yake. Unasikia watu wanasema watu mean, watu stingy ni mkono wa birika. Huyu mtu ni mean kama mkono wa birika because mkono wa birika inatokaga juu ya birika na inarudi chini ya birika. It doesn't extend. It just goes from itself to itself. All right? So, Patricia Kilo anasema, let this be an example of those other men out there, outside here who are having this kind of behavior. It's very important. Sasa wewe kama ni mwanaume na unajua uko na hii tabia, please tusome. Nasema tusome because hata mimi am a man. Let us learn from these three and let us not find ourselves in the same predicament. Na kama unajua uko katika hizo tabia za kuwa side man ama wewe uko na side chick, drop it. Achana naye, haitakupeleka mbali. Wewe hauna umaarufu kuliko hao watatu. Albanus ni mtu alikuwa he had excess of 10 million kwa bank. Kamacha amekula almost more than 7 8 million of those 10 million. Albanus right now hana kitu. He hasn't got much in the bank. I doubt even if he has a million in the bank because of what he has been subjected to. Huyo ni side chick na hiyo ndio maisha ya side chick. Njeri anasema amesoma wapi? I think hapa anaongea kuhusu Paul. Amesoma wapi? Syombua amemfanya akuwe presentable man. Why not Paul help his children now? He is a class man. Twaweza elewa hakuwa na kitu that time. Why not help now? That's very good. Because by then alikuwa ni mtu wa mjei, hakuwa na kitu mob. Na by the way, wakati alikuwa mtu wa mjei alikuwa anasaidia Nasra. Nasra confess anasema alikuwa anawasaidia then. Lakini wakati alianza kupata pesa ndio alitoroka na akawaacha. When he actually had money, he didn't have money much to give, he used to help. And they were very happy and comfortable. Because maisha sio lazima kuwa na pesa mingi. It's not about having millions. It's about being content with what you have. So lakini wakati amepata pesa na ako na hizi maplot zote na magari na anaishi kwa mansion, ako na security tano ambaye amefuta juzi, all of a sudden he can't help his children. Jasmine anaendelea kusema very true, Mungu huwa anaona kila kitu. Of course I say that God lives in heaven and we live here on earth. There's nothing he doesn't see. Waithera anasema sasa marriage yao imeharibika, wanarudi wapi? Wamecause pain and trust kwa bibi zao na hawana bahati. That is very true. They've lost everything from their wives. Patrick Kilo anasema very selfish men. That is another answer. Indeed, they are very selfish men. Mtu ambaye ako selfish does not think about any other person out there. Mtu ambaye ako selfish does not think about their partner, their wife, their children. They are thinking about me. Na ndio tumeongea tu a second ago about mkono wa birika. Mtu ambaye ako na mkono wa birika ana think about me. Ukiangalia mtu kama Albanus, hajawahi fiki tangu sasa kama acha kuja on scene na akajulikana amejulikana na ana cheat. Alitoroka kwa Mama Gift na akakimbia. He's never thought about Mama Gift, what the children are eating. He's just selfish. Alikuwa tu anataka kuwe na Kamacha, sijui Kamacha ni nini anampatia, sijui kama Kamacha alikuwa anampatia whatever alikuwa anampatia. Anyway. So selfishness is, they are selfish men, is correct. Jasmine anaendelea kusema sure, sure, venye Mama Gift angejipata pabaya sana, but we thank God haikufikia hapo. It's true because of course she's a woman of God. When she knew what was happening, she just went na akafunga whatever they had left, whatever little was left in the bank akafunga. So Albanus would not have access to it. And that is where tunaambiaga mambo ya family. Tutakuja kuongea kuhusu mambo ya money katika families. It is important to have a universal bank, a bank ambaye wewe na bwana yako ndio inaingia pesa, so that both of you have access to that. Do not allow your wife to be the one that has the only bank that has your business money coming in, because akichukuliwa na another man, you don't have anything as a man. If you allow a man to be the one accessing that account, akuwe na side chick kama Kamacha, 6.5 million zilitolewa kwa bank. Out of 8 million zile zilitolewa, akapatiwa 6.5. Huko Uganda kumejengwa, shamba ilinunuliwa, mama yake kona biashara. Mama Gift saizi bado hajarudi kwa biashara kwa sababu Albanus amefilisika. Lydia anaendelea kusema pride ni kweli, hapo tumeshaongelelea kuhusu pride. Patricia Kilo anaendelea kusema nilishangaa Albanus akiuliza kama venye yuapenda Zawadi ndio anapenda kina Gift na akasema alikuwa anawapenda but saa hii hapana. Like seriously? Yes. Iko hivyo watu wangu, tunashukuru sana. I think nimekosa mtu ambaye anataka kuja kwa live. Like I said, if you click that link there, you can come and share your comments live with us here. But it looks like you guys are probably not in a position to come live. Naelewa because kama watu wengine zingine wako kwa wana browse na bado mko job. Wengine you are in a place where you are not able to really be on video. So I understand. But of course, if you are still there and you are in a position and you are able to come live and just share with us, this is your opportunity. Otherwise, tushakuwa, I think we've been on the live for an hour plus. This is 40 minutes, I think nilikuwa mbeleni. Let me put some music. So that is our winding music. So uko hapo na ungependa kukuja live kuongea na sisi, tumetumia hii ball leo kama excuse me, an analogy kusema as men don't expect to squeeze to pressure your family like that. Hii ni dodgeball, so it can squeeze out, you know, uwa squeeze namna hiyo, uwapatie hiyo all pressure, and then you expect all of a sudden in about 10 days, a week, 2 weeks, wakati umetupwa na side chick, wakati umeachana na pombe, wakati umeachana na mihadarati, unataka sasa ukuje urudie watoto wako, bibi yako na kila kitu irudi vile hiyo ball ilikuwa. Hii dodgeball inaweza kufanya hivyo because it sucks. Once you push the air out, you push the air out, it sucks the air back in just like that. Life sio rehearsal, it's not like that. Ukisha damage kitu, it is not going to be quick to fix it. So tafadhalini, let us learn. Maisha sio rehearsal, maisha ni reality. Chunga familia yako, linda watoto wako, protect your marriage, protect your relationship, take care of your family, take care of your people, be a respectable individual in the community, earn your own dignity and keep it, maintain it. Yes, mimi sisemi hakuna mtu uanga hakoseangi na hatuwezi kuanguka katika mashida ama temptation ama hata dhambi. No, we are all human and human is to error and we can do that. But kuna mambo zingine ambazo tunaweza kujiweka sisi wenyewe na hata tukiambiwa tutoke, hatutaki kutoka, tuko locked, tunataka tuendelee kukaa hapo. Guys, thank you very much for the love. I want to appreciate you. I want to thank you. Let me take this opportunity right now, guys, to just ask if you can kindly subscribe to our channel, please. Tia comment yako hapo. Naona watu wengi wameshatia comment yako, but please, if you haven't, or if you come across this message later, share your thoughts with us. Tuambie unaona nini kuhusu these three men. Tushaambiwa kuhusu pride, bad role modeling. They are, to be honest, none of these three men are lazy men. They are hardworking men. But wanatumia ubongo yao na njia ingine ambayo haifai. You know? So tell us what you think about these three men. Answer that question in your own words. And Mungu akubless. Share this message, but most importantly, subscribe. Otherwise, I'm going to see you guys very soon in another video. Nashukuru sana. God bless.